Kwa habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Bana, striker wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Meddie Kagere anaingia tena kwenye vichwa vya habari kutokana na klabu ya soka ya nchini Rwanda APR kuweza kuonesha dalili ama nia ya kutaka kumchomoa katika klabu ya soka ya Simba na kumrejesha pale Rwanda na kuitumikia klabu hiyo ya soka ya APR. Sasa baada ya tetesi na taarifa hizo kuvuma, afisa habari wa APR FC anafahamika kwa jina la Clever Kazungu ameweza kuliaddress ama kulizungumzia suala hili kwa mara ya kwanza tangu vyombo vya habari pale nchini Rwanda kuweza kuandika makala ndefu sana kuhusiana na APR kutaka kumtoa Kagere katika klabu yake ya soka ya Simba ya Dar es Salaam na kuweza kumvuta pale nchini Rwanda kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo. Akizungumza na Sports New Updates ameweza kuandika kwamba hana shaka na uwezo wa Kagere kuanzia timu ya Gor Mahia akaenda Simba Sports Club na hata pia timu ya taifa ya Rwanda. Kagere ni mchezaji hatari zaidi katika eneo hili la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia akaweza kumzungumzia kwamba ni mchezaji ambaye hana shaka kwamba ligi kuu soka Tanzania bara ikirejea ataweza kufikisha idadi ya mabao 30, kwani mpaka hivi sasa ameshafunga mabao 19 ikiwa imesalia takribani michezo 12 tu kuweza kutamatika kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini akizungumzia taarifa za Kagere kusajiliwa na APR amesema kwamba hadhani kwamba APR wana ubavu wa kumchomoa Kagere katika klabu ya soka ya Simba, otherwise Kagere awe kwenye mwisho wa mkataba wake na amue kwa mapenzi yake na jinsi gani ambavyo anataka kurejea nyumbani, basi aweze kurejea katika klabu ya soka ya APR, lakini sio kumvunjia mkataba kutoka Simba Sports Club na kwenda APR. Hicho kitu ni kigumu sana, ameeleza ndugu Clever Kazungu. Kumekuwa na taarifa nyingi sana kuhusiana na Meddie Kagere. Kulikuwa na taarifa za yeye kutakiwa na klabu ya soka ya Levante pale nchini Spain, ambayo waliweka nia yao ya kuweza kumtaka Meddie Kagere kutokana na kuonesha uwezo wake katika kikosi cha Simba, hasa kwenye ule mchezo uliochezwa msimu uliopita kati ya Sevilla na Simba Sports Club uliofanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Meddie Kagere akiweza kufunga mabao mawili katika mchezo ule, kitu ambacho kilimtangaza Meddie Kagere kimataifa na Levante waliweza kuona uwezo wake kupitia mchezo ule, lakini pia wakafuatilia records zake katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo alifunga mabao 23 katika msimu uliopita, lakini pia michuano ya kimataifa aliweza kufanya vizuri na kuweza kuisaidia Simba kuweza kufika hatua ya robo finali michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo profile ya Kagere ikawa imejijenga vizuri na Levante wakawa wameonesha nia yao ya kuja mezani na kutaka saini ya Meddie Kagere, kitu ambacho meneja wake Patrick Gakumba aliweza kukizungumzia, na dili hilo liliweza kukwama mara baada ya Levante kutaka kumchukua kwa mkopo wa miezi 6 ama majaribio ya miezi 6, na akaainisha kwamba mteja wake ambaye ni Meddie Kagere hayupo kwa mkopo ama kwa majaribio, hawezi kuchukuliwa kwa majaribio. Kwa hiyo story ya Kagere kwenda Levante ikawa imemalizika kwa staili hiyo. Lakini sasa tukasikia tena taarifa za APR kuweza kutaka kumvunjia mkataba wake na Simba Sports Club ili aweze kwenda kuitumikia APR ya pale nchini Rwanda. Kwa hiyo zikawa zimevuma sana hizi taarifa kwenye vyombo vya habari pale nchini Rwanda, lakini pia kwenye vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, magazeti yakianza kuandika kwamba huenda Kagere msimu ukimalizika akatimkia pale nchini Rwanda ambapo ni nyumbani kwao na pengine ni sehemu ambayo alianza soka lake kabla ya kutimkia pale Gor Mahia ya Kenya na sasa Simba Sports Club. Lakini taarifa sasa iliyotolewa na Clever Kazungu ambaye ni afisa habari wa APR akakiri kwamba Kagere ni mchezaji bora, ni mshambuliaji bora katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, lakini ubavu wa APR kuweza kumvunjia mkataba kwa sasa haupo ama hawana lengo hilo la kumvunjia mkataba Kagere kutokea Simba ili aweze kujiunga na APR. Pengine mkataba wake uko complex ama ni mzito sana ambao wameusaini na klabu ya soka ya Simba. Kama unafuatilia, Meddie Kagere ni miongoni mwa nyota ambao wanalipwa pesa nyingi sana katika ligi kuu soka Tanzania bara, akiwa ndiyo anaongoza kupokea mkwanja mrefu katika klabu ya soka ya Simba, lakini pia kwa ujumla kwenye vilabu vyote vya ligi kuu soka Tanzania bara. Mshahara wake Ukitajwa kuwa takriban dola 7,000 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 14 za Kitanzania anavuta mkwanja huo kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza kuona klabu ya soka ya APR kuja kumvunjia mkataba mtu ambaye anavuta takriban dola 7,000 za Kimarekani ambazo ni milioni 14 za Kitanzania itakuja kuwa ni ngumu kwao. Lakini pia huo ni mkataba tu wa mshahara, yani malipo ya Meddie Kagere kwa mwezi. Bado hatujatizama vipengele vingine ambavyo Simba watakuwa wameviweka kama zile buyout clause, yani klabu ikitaka kuja kumnunua Meddie Kagere angali yupo katika mkataba wake, basi kuna kitita huwa ambacho kinawekwa. Tulisikia mkataba wa Chama alikuwa amewekewa takriban dola 300,000 za Kimarekani ambazo ni milioni 800 za Kitanzania. Kwa hiyo Meddie Kagere naye kuna buyout clause yake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na mkataba wake ambao ameusaini ndani ya Simba. Kwa hiyo haitakuwa rahisi kwa klabu nyingine ambayo inatokea ukanda wa Afrika Mashariki kuweza kumvunjia Meddie Kagere mkataba wake kwa sababu ya hiyo buyout clause ambayo imewekwa na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuulinda mkataba wa Meddie Kagere na klabu yake ya soka ya Simba na kuweza kulinda wachezaji wake na mikakati yake ambayo imeweza kujiwekea. Tulimsikia afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara akiweza kuzungumzia nyota wa klabu ya soka ya Simba na kusema kwamba katika vilabu vya Tanzania lakini pia Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, itakuwa ni ngumu sana kwa wao kujaribu kununua nyota yoyote wa kimataifa kutokea Simba. Labda nyota huyo awe amemaliza mkataba wake na kisha akaweza kutimka Simba kwa mapenzi yake, au Simba wakaamua kumtema, kuamua kutokumwongeza mkataba, basi huyo nyota ndiyo anaweza kutimka na kwenda kutumikia klabu nyingine either Tanzania ama Afrika Mashariki na Kati. Lakini kwa kusema swala la kuvunja mkataba ama wafikie lile dau la buyout clause, yani kununua mkataba wa mchezaji huyo ndani ya Simba, basi itakuwa ni ngumu sana kwa wachezaji wake kutokana na kiasi ambacho kimeweza kuainishwa katika buyout clause ya wachezaji ambao wanapatikana katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo huo ndo mkakati ambao Simba wamekuwa nao takriban msimu wa tatu tangu mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji achukue timu hiyo kama mwekezaji na kuainisha kwamba anajaribu kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani kwa muda mrefu. Kwa hiyo wachezaji wake wengi ambao wanaonekana kuwa ni nyota na kuwa na msaada mkubwa ndani ya Simba, basi wamekuwa wakiwekewa vipengele muhimu sana ambavyo vinawatia pini ama vinawapiga loki za kutoweza kuondoka ndani ya Simba kirahisi kutokana na mikataba ambayo wanakuwa wanasaini. Kwa hiyo hicho ndo kizingiti pekee ambacho APR ya Rwanda inaweza ikakutana nacho kama walikuwa na nia ya kuvunja mkataba wa Meddie Kagere ili aweze kwenda kuitumikia APR ya pale nchini Rwanda. Kwa hiyo pengine wasubirie mkataba wake ukimalizika mwaka mmoja unaokuja, kama hatakubali kuongeza mkataba mwingine wa kuendelea kuitumikia Simba, basi hapo wanaweza wakampata Meddie Kagere kutumia meza ya makubaliano baina yake yeye na Meddie Kagere na uongozi wa APR. Lakini kwa sasa watashindwa kufanya mazungumzo na Meddie Kagere kutokana na Meddie Kagere kuwa na mkataba na klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hivyo endapo wanataka huduma yake, basi itabidi wakae mezani na uongozi wa Simba ili waweze kufanya discussion na kufanya makubaliano ya msingi kabisa, ili Simba Sports Club waweke kitita ambacho wanakitaka mezani, na APR wakifikia, basi wanaweza wakamchukua Meddie Kagere na kuweza kwenda kuitumikia APR pale nchini Rwanda. Kwa hiyo so far ndio taarifa ambayo ilikuwa inavuma kwenye mitandao mingi ya kijamii, vyombo vya habari pale nchini Rwanda kuhusiana na Meddie Kagere kuweza kutimkia APR, na mimi nikaona nipite nayo na nikusogezee wewe mpenzi mtazamaji wa Azarsports, na nafikiri utakuwa na lolote la kuniambia kuhusiana na nyota huyo hatari kabisa wa klabu ya soka ya Simba ambaye ndiye anaongoza katika ile orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na Simba Sports Club, akiweza kufunga idadi ya mabao 19 mpaka hivi sasa na kutoa asisti 6 katika klabu ya soka ya Simba na ligi kuu soka Tanzania bara kwa ujumla. Hebu nipe mawazo yako sasa. Unahisi itakuwa sahihi kwa Meddie Kagere pengine akimaliza soka lake hapa nchini Tanzania ama mkataba wake na Simba ukiweza kufika kikomo aweze kurejea pale nchini Rwanda kwa ajili ya kuitumikia APR ya pale nchini Rwanda, ama unahisi angekubali kuweza kwenda pale nchini Spain ambapo Levante walionyesha nia ya kumsajili, lakini wakamtaka kwa majaribio ya miezi 6. Unahisi ni sahihi kitu ambacho vilabu hivi viwili vinamhusisha na Meddie Kagere pamoja na klabu ya soka ya Simba? Aende wapi? Aende Levante akatumikie mkopo wa miezi 6, au aende APR ambapo wanataka kuweza kumrudisha nyumbani kwao, ama aendelee kusalia katika klabu ya soka ya Simba ambapo ameonekana kuwa na kiwango kizuri kwenye misimu hii miwili? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.